Hey, ni aje watu wangu wa nguvu manzee, ndio Ray P Paul hapa manzee. Mnavyoona tuko Mombasa, tushafika Mombasa jameni. Nashukuru Mungu, safari haijakuwa mbaya, safari imekuwa fiti. Na guys, mnavyoona bado nashughulikia hii story ya Debra kupata mtoto wake, kupata kila kitu wase. Na tuliambiwa hapo hivi, tulihakikishiwa hatutakuja Mombasa bado tukose huyu mtoto. Na nashukuru Mungu tumefika Mombasa tukiwa salama. Na mimi nashukuru Mungu, naona kila mtu amechoka. Nitaonyesha tu wasee wako hapa amechoka, kila mtu ako tu zake. Sijui mbona jameni. Sijui mbona mwachoka mandugu zangu, Karao wako hapa amechoka, sijui kwa nini amechoka. So guys, tuko na hope. Kwa mimi ni by niko na 99% mtoto atapatikana juu wali video call wakatuambia mtoto ako around na sisi kutoka Nairobi, unajua bila support yenu hatungefika huku. Na kwa wale wanatuombea manze, zidini kutuombea zaidi wanangu. Kwa wale wanatupea support manze, zidi kutupea support pia. Na kwa wale wanatu like wanasema maybe kitu siri, wase tuseme tu kweli. Hii kitu sasa siwezi toka, niko na job zangu Nairobi nafanya. Siwezi toka, siwezi acha kazi zangu huko hivyo. Nikuja hapa hivi juu ya story maybe ati maybe nafanya kitu ya uongo, unaona? Mimi niko na kazi zangu Nairobi nafanya, niko na vitu zangu huko bado nafanya, unaelewa? So wase tujaribu kusapotiana, yani ile tu sijui nitasemaje. Acha nijaribu kuongea Kiswahili ya Mombasa at least nisionekane kwa mshamba nitoka Nairobi. So mimi naweza sema kitu moja hapa. Nashukuru Mungu tumefika tukiwa salama. Na sasa hivi kila mtu ako na furaha. Ni kuchoka tu amechoka, lakini kila mtu ako na furaha. Juu mimi niko sure na mtoto anaenda kupatikana. Tujue atapatikana kwa njia ipi, juu ila tuliambiwa na daktari mtoto atapatikana na atapatikana akiwa sawa kabisa. Na tunashukuru Mungu tumefika Mombasa tukiwa salama. Tumekaribisha na mafani, bado kuna mafani wenye walitutembelea bado hata kama hajafika hapa bado. So wale mafani wote wanatuombea manze, endeleeni kutuombea, endeleeni kufanya ile kazi mnatufanyia pia. So guys, acha nijaribu kuonyesha wasee hapa hivi, msiseme nilikuja Mombasa nikiwa solo hapa. Naanza na PL hapa mwanangu.
Wewe.
Sasa nikae hii side.
So ladies and gentlemen, we are here. This is Ray P Paul. Tuko Mombasani, tumekuja kutafuta
Mwanangu achoma na kaa kitu kimekufa hapo hivyo na kaa nyeusi bana, unaona kama brown.
tumekuja kutafuta huyu mtoto wa Debra. Tuko na afisa hapa Gideon. Tunatumai ya kwamba mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. Tuwekeni kwenye maombi sana, manake tulienda Uganda tu kumpata mtoto. Tumekuja tena Mombasa, tunatumai ya kwamba tutampata. Unajua tumetumia hela mingi sana kumtafuta huyo mtoto, lakini hii acha iwe ni mara ya mwisho tutampata.
Hiyo nayo ni kitu yenye inafahamu support. Afisa, kuna jambo lolote unaweza ambia mafani hapa jamani?
Mi kitu yenye naonekana nikiwa black, okay? Kitu yenye mi naweza ambia mafans wenu ni wazidi kutuombea.
Hapo hivyo itabidi.
Safari ilikuwa fiti, tumetembea, tumefika huku. Mambo mingi tutaongelea baadaye, sababu kuna vitu zenye hatutaki kwanza kupostpone.
So sasa watu waliniambia nichunge sana nisije nikazamia shimoni la Mombasa huku. Watu walisema hivyo.
Kwanza hata mi nakudoubt sana, lakini nitakuwa macho sana.
Ah, so unajua
Lazima venye tulitoka Nairobi tukakuja huku, tutarudi hivyo, but tutarudi tukiwa na extra mtu mmoja. Hiyo ndio kitu inataka kuwa promise.
Lakini pia mtaniacha.
Tulikuja wenye tulikuja nita make sure tumerudi the same same venye tumerudi, lakini kuna mtu mmoja mwenye ataongezeka.
Mtoto.
Mtoto.
Hiyo naye ni lazima ongezeke.
Hiyo lazima hiyo.
Hiyo ya Uganda madhili disappoint, lakini wanangu msije mkasema tu sijui nini. Hii hapa mimi niko 99% juu mtoto tushamuona.
Yeah.
Hatuwezi kataliwa. Pia ile kwa hapo pia kuna uchovu mbaya sana. Pia ndio usichoke bana.
Mausingizi tupu, mausingizi tupu nakwambia.
Na usingizi, lakini tunashukuru Mungu tushafika jameni. Tena onyesha hapa baba mwenye mtoto. Sijui ni aje.
Yes, mambo Ray.
Uko fiti aje mwanangu.
Mi niko fiti.
Hii ni video na rekodi mwanangu, sije kachoma kasema tu sijui Ria akafanya nini hapa jameni. Ongea Kiswahili ya Mombasa. Unasikia vile nangoa ngoa kidogo lakini Kiswahili na flow.
Tumefika Mombasa, tumefika kina Ray na tunashukuru Mungu. Najua Mola ndio zaidi ya yote. Na yeye mwenyewe atabaki kuwa Mungu. Sasa kwa sasa tumefika Mombasa na tumechoka jameni, lakini tunajua mambo yatakuwa mazuri.
Umeweka nini ngapi ya kupata mtoto mwanangu?
Okay, mimi
Unajua inafaa kuna cheka cheka hadi mwanangu, yaani ile kafuraha kidogo tu hata kama hatujampata bado lakini tuko na hope tutampata, si ndio?
unajua cha mwanaume ni akuwe na furaha moyoni. Unajua kuna furaha zingine hauwezi uonyesha kwa ukamilifu, lakini mimi mwenyewe nimefurahia sana.
Na niko na matumaini makubwa ili niweze kupata huyo mtoto. Nikimpata nitafurahia vibaya sana.
Nakumbuka Uganda mwanangu lilia jameni, lakini nashukuru Mungu sasa hii niko na hope utalia mwanangu. Hii hapa utalia, si ndio?
Wakati siwezi lia.
Sawa basi, acha ni kuna wengine unaweza ambia mafani ama ni hivyo tu mwanangu. Nisikuje nikakukatizia.
Naweza ambia mafan mzidi kutuombea. Sisi ni binadamu, tunakosa kila siku. Hata Mungu anajua sisi wenyewe hukosa, lakini kitu kubwa sahii ni mzidi kutuombea tupate mtoto na tuweze kutoka Mombasa tukirudi Nairobi salama. Asanteni.
So guys, niko hapa na ndugu ya nani anaitwaje mwanangu? Masista yako kaitwaje mwanangu? Sije nikasema kitu kingine yenye hakuna.
Naitwa Debra.
So usiuambie mafano unaitwa nani, unafanya nini mwanangu? Na nini kakuleta huku?
Okay. Okay, mimi naitwa Alex Montana. Mimi ndo brother yake Debra. Kile ambacho kimenileta huku ni kuja hii mambo na shughuli ya mtoto wake, na kwa vile tuliweza kuelezewa, mi niko na matumaini ya 100 100 kuongezea zaidi, niko na matumaini sana, na tukipata huyu mtoto itakuwa ni furaha kwa kila mtu na kwa sister yangu na pia kwa familia na haswa pia kwangu, maanake imekuwa chanzo kubwa sana, imekuwa ni chanzo na tumekuwa tukipitia huku mara siku kuhangaishwa na wachawi, kuhangaishwa na vitina mpaka kufikia hivi sasa. Lakini vile tumefika Mombasa, kupata huyo mtoto itakuwa ni furaha kwetu, itakuwa ni furaha. Yes, safari imekuwa ndefu, tumechoka, hata sasa hivi nimechoka, nimekaa tu hapa chini. Nimechoka vibaya sana na usingizi, lakini bado sitafunga macho yangu kabla sijaona huyo mtoto. So mi pia ningependa kuambia mafans ni kuwa pia maombi ni kitu kingine ya muhimu, na msaada wenu pia ni kitu kingine ya muhimu. Tusaidiane, leo ni mimi, kesho hujajua. Acha tusaidiane kwa maelezo na kwa ushauri wenu pia utanisaidia. Sina mengi, ni hiyo tu.
So guys, vile mmesikia tu msee, like tumefika Mombasa kitu saa ngapi hapo asubuhi? Nimesahau kidogo lakini nikikumbuka nitawaambia. Nimefika Mombasa, kila mtu nashukuru Mungu ako shwari. Debra ni ile kaumia kidogo, kaenda kupumzika side nyingine, ametoka side as in ameenda kupumzika kidogo, lakini nashukuru Mungu tumefika Mombasa guys. Mnavyoona mlisema sijui mimi nikifika Mombasa nitakuja sijui kufanya nini jameni, lakini nashukuru Mungu jameni, tumefika na tuko salama. So guys, ile ita happen, ile itafanyika, lazima nitawarekodia, niwaonyeshe, ni update kila kitu venye itakuwa, na nashukuru Mungu kila kitu iko shwari, hakuna mtu ameumizwa, hakuna, ni usingizi tuko nayo. Lakini nashukuru Mungu tumefika tukiwa salama, tukiwa wote. Na tukipata mtoto tutaendelea ku update. Na kama wewe ni fan uko Mombasa jameni, ni link hapo hivi, nipigie simu tuongee jameni. Usiseme tukija Mombasa tukakosa kuonyesha Debra ama tukakosa kuonyesha mtoto jameni. So guys, till next time tuonane siku nyingine Mungu akija akifanyaje? Kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Tukutane next time guys. Keep on subscribing. Sisi tukuendelea mbele jameni.